Believe and pray that's all I can right now. Crying for you, waiting for you to come set me free.
Mikono yako juu, sema Mungu Baba, ndani ya agano na damu ya Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya rehema na huruma ambazo umenikirimia zaidi ya siku ya leo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na kila roho yote ya upingamizi, ya visasi, ya malipizi dhidi ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema, hatia yoyote iliyosimama dhidi ya maisha yako inayozuilia nisiendelee mbele ama nisiinuke, iwe kibiashara, iwe kikazi, iwe kimaisha, hiyo hatia ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba rehema katika jina la Yesu. Hiyo hatia iliyotesa maisha yako, hiyo hatia iliyoleta matatizo kwako, hiyo hatia iliyosababisha laana kwenye maisha yako, hatia iliyosababisha vifungo kwako, hatia iliyosababisha nisifanikiwe, kuanzia sasa hii ninaomba rehema. Yesu ni rehema. Piga kelele, Yesu ni rehema. Sema Yesu ni rehema. Sema Yesu ni rehema. Sema Yesu ni rehema. Iwe ni dhambi ya wazazi wangu, ya ndugu zangu, ya kaka zangu, ya rafiki zangu, kwa jina la Yesu, chochote kibaya nilichokiona kwa macho yangu, niliposahau kukemea ama nilipoacha kukemea makosa yote, nilipoacha kushauri, Roho Mtakatifu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu. Piga magoti yako, omba toba mbele za Mungu, omba utakaso. Vifungo ambavyo vimefungwa kupitia hatia ya dhambi vitafunguka. Na umesikia wakati wa maombi ya toba, yule dada akapiga kelele, maana mapepo yake yalikuwa yamefunga mafanikio yake. Kuna watu mmekuwa na hasira na hamjazitubia hasira zenu. Mmekuwa na magomvi na watu, mmekuwa wengine hamsamehe. Bwana alinipa ishara ya kwamba toba ya kweli nitakapoitisha na kanisa, kuna watu watafunguliwa baada ya toba. Ndani ya toba kuna mapepo yataachia watu. Toba ya kweli inasababisha majini yaondoke. Unapoungama kweli, tayari zenye ule mbebe peleka theater. Rapoko shikatata. Toba ya kweli itakufungua. Toba ya kweli itaondoa pepo. Toba ya kweli inaondoa vifungo juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sharababababababa. Endelea kujitakasa mwanamke. Shikotokorabobosaka. Asiwepo mwenye kunyamaza kimya. Tatizo lilonalo, ugonjwa usioisha kwako, kuna vitu unaenda long na Mungu, unapishana na Mungu, ndio maana adui anapata nafasi kwako. Kuna vitu tunapishana na Mungu, ndio maana magonjwa yanaturudia mara kwa mara, biashara zinaharibika mara kwa mara. Rabokotokoshikatapa rianderemoseketeke sandoromoseketeke. Damu yako, unaweza kusema hauna dhambi nafsini mwako, unaweza kusema hujamkosea Mungu ndani yako. Biblia inasema yeye anayejiona hana dhambi ni mwongo, wala kweli ya Mungu haiko ndani yake. Ni mwongo, wala kweli ya Mungu haiko ndani yake. Unajua ni wapi umemkosea Mungu? Unajua ni mara ngapi umeenda kinyume na mpango wa Mungu? Ni mara ngapi umeenda kinyume? Omba toba kama hutaomba tena. Jita.
Mwanadamu aweze kujificha mbele ya macho yako. Hakuna mwanadamu aweze kujificha mbele ya uso wako. Daudi akasema, niende wapi nijiepushe na uso wako, e Bwana? Niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi nijitenge na uso wako? Akasema, ukiwa baharini, wewe Mungu uko baharini. Ikiwa ziwani, wewe Mungu uko ziwani. Ikiwa milimani uko, hata niende kuzimu, wewe pote Jehova upo. Nijifiche wapi? Nijifiche wapi, e Bwana? Ambapo huwezi kuona maisha ya mwanadamu, ambapo huwezi kuona makosa yao. Niende wapi, mfalme wa amani? Wewe ni Mungu uonaye siri. Wewe ni Baba uonaye. Wewe ni Baba uonaye. Uonaye siri, iwe mume, iwe mwanamke. Wewe ni Mungu uonaye. Nani mwanamke hawezi kujificha mbele ya macho yako? Mwanaume hawezi kujificha mbele ya uso wako. Damu yako ya rehema imtakase mwanamke huyu, imtakase kijana huyu, imtakase mzee huyu, imsafishe Bwana. Tazama wako waliokuibia fungu la kumi, e Bwana, wamekuwa ni uwezo machoni pako. Ndio maana kila wakiomba waone baraka. Yesu na warehemu, wafungulie mlango. Wengine ndio maana hata magonjwa hayaondoki kwao. Yesu rehemu mwanaume huyu na mwanamke huyu. Damu yako ya rehema itengeneze, ifanye upya. Kama dhambi imekuwa ni kifuniko, imefunika mioyo yao. Kama dhambi imekuwa ni kifuniko, imefunika nyota zao. Damu yako isafishe, damu yako na iweze kutenda jambo jipya tena. Oh, my Lord, my Lord, my Lord. Usiangalie wingi wa uovu, usitazame wingi wa makosa ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Damu yako, damu yako. Wengine ametoka nje ya ndoa yake, amefanya uasherati machoni pako. Wengine amenajisi madhabahu yako, amekuwa akinajisi madhabahu yako. Tazama ni watenda kazi wameinajisi madhabahu yako Bwana kwa vinywa vyao, wameinajisi madhabahu yako Bwana kwa matendo yao machafu. Bwana sio kupendeza, wameinajisi madhabahu yako Bwana. Ulinionyesha mioyo ya watu watenda kazi ambao wamekuwa wakinajisi madhabahu mara kwa mara. Bwana, wamefanya huduma yako ishindwe kuendelea mbele. Ni watenda kazi wamekuwa wakiichafua madhabahu yako. Bwana, Bwana, wamefanya yaliyo machafu mbele ya madhabahu yako, wamefanya yaliyo machafu mbele ya macho yako. Yesu, kumbuka Mungu ulikonitoa, kumbuka Mungu ulivyoniita, kumbuka Bwana ulivyonipaka mafuta. Bwana, ninaomba toba kwa ajili yao. Usiharibu Karmeli kwa sababu ya watendakazi wachache walio wanajisi, waliochafua madhabahu yako. Bwana, usipige madhabahu yako kwa sababu ya mtu mmoja, watu watatu, watu wanne waliotenda mabaya kwenye madhabahu yako.
Ajili ya kanisa hili ninatubu kwa ajili ya wote waliopiga magoti mbele zako. Ninaungama kwa ajili yao, wasamehe Bwana. Naomba watakase Masia, wala usiangalie wingi wa makosa yao. Tazama wote wapiga vyombo, mafundi mitambo, oh, waimbaji wamenajisi madhabahu yako. Bwana, natubu, naomba warehemu, naomba warehemu viongozi wa kanisa, watenda kazi, viongozi wa nguzo wameinajisi madhabahu yako Mfalme. Ninatubu kwa ajili yao. Bwana, warehemu, wewe si mwingi wa hasira. Bwana, watakase, hawatatenda uovu huo tena, hawatafanya makosa ya uovu. Uliponifunulia Bwana mioyo ya watu wako, uliponionyesha tabia ya mmoja badala ya mwingine, Bwana nikaomba usinionyeshe tena. Nikakwambia nagusie Bwana, warehemu Bwana, wasamehe. Nasikia sauti Mungu ananiambia, kuna watu wamekuwa na roho ya mazoea kwa Mungu. Roho ya mazoea inasababisha ndio maana hawapokei baraka. Hawapokei kwa sababu umekuwa ukimzoelea Mungu. Umekuwa huna hofu tena Mungu, maisha yako yamekuwa mazoea. Unakuja ibadani kwa mazoea. Hata ukiambiwa ufunge unafunga kwa mazoea. Hata ukiambiwa toa sadaka unatoa kwa mazoea.